Neeku karibu, ashe oleng.
God is good and all the time. Hebu tusalamiane kwa ishara ya mapenzi ya Mungu. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kindiki, Governor wa sehemu hii, mbunge wa sehemu hii Julius Lakaki Nywele Sunkuli, aliyekuwa governor wa bunge wa sehemu hii, MCS, watu wa Mungu, bishops, Bwana asifiwe. Mimi tunataka kusema mambo mawili ili nifanye ile kazi wa Kristo Bishop walituitia. Jambo la kwanza ni kwamba nashukuru watu wa Kilgoris kwa sababu vile mmevyosema, mtu mwenye baraka akifika na mvua inyeshe, huyo mtu Mungu yuko naye. Nashukuru kwa sababu mlichagua mimi niwe number 1. Lakini Mungu alichagua Profesa Kindiki aongoze function ya leo akiwa number 1. Kwa hivyo election ya binadamu ni rahisi, lakini election ya Mungu ni mzuri zaidi. Mzuri si mzuri? Mnamkubaliana kwamba Profesa Kindiki anawapenda kwa roho na mwili wake yote? Wapi vikelekele na watu ya sehemu hii? Jambo la pili ni kwamba nashukuru governor na nashukuru viongozi wote kwa sababu governor pia alikuwa na function na yeye alisema yeye atakuja kutukaribisha sehemu hii. Na rafiki yangu Kimani Ichung'wah, sisi tungependa tuwe Kenya ambaye iko huru bila ukabila. Nyinyi mnajua huyu Sunkuli alifanya kazi na Moi. Na wacha niwaambie siri moja. Moi alitaka Sunkuli awe president wa Kenya siku moja. Na Sunkuli yuko hapa and he can testify. Akatutumia huyu Sunkuli akuja Eldoret. Sunkuli akalalalala huko namna hii. Lakini Sunkuli yeye hajawahi kuwa mkabila. Na sisi tunataka Kenya ambaye hata kesho Mungu akipenda Masai awe rais wa nchi yetu ya Kenya. Hii testimony ya ukabila shetani afanya namna gani? Sasa watu wengine mnasikiza wakabila, mtaenda naye wapi? Do we need free ukabila? Mambo yangu imekuishia hapo, mimi nimewaletea milioni 1. Atakayefuata nitaita Kimani Ichung'wah.
Entooshoki taa duo Kimani Ichung'wah nkaik naa.